Bwana, huyu hapa ni moja kati ya miamba ambao jina lake liliweza kupelekwa katika uongozi wa klabu ya Simba kuweza kutafuta namna gani ambavyo wanaweza wakamsajili kwa msimu ujao wa mwaka 2024 2025 aweze kutumia katika kikosi cha Simba. Basi scout wa Simba aliweza kutuma jina lake kwamba mwamba huyu inabidi waweze kuhakikisha wanamsajili. Kumbuka nikukumbushe tu kwamba katika upande wa scout wa Simba kazi yake ni kuwaletea wachezaji wengi sana ambao wachezaji hao inabidi klabu ya Simba iweze kuwafuatilia. Kumbuka yeye kazi yake ni kutafuta vipaji mbalimbali hatari sana, ambapo wachezaji hao wanakuwa ni sahihi kwa ajili ya klabu. Baada ya kuwapata, analetea management nzima ya uongozi wa Simba, ambapo uongozi unajadili kulingana na fedha iliyopo, pia namna gani ambavyo kupitia management nzima ya usajili kwamba pesa iliyopo ni shingapi, tunamweza kumpata huyu mchezaji. Basi hivyo ndivyo majukumu ambavyo yanabadilika. Basi mwamba huyu alipita katika vilabu hivi hapa, ambapo alipita katika klabu ya EA Guingamp Under 20, alijiunga hapo. Hii klabu ipo Ufaransa. Baadaye alienda katika klabu ya PSG, amewahi kutumia katika klabu ya PSG katika 2015, hii ilikuwa ni under 19. PSG under 19 ametumika hapo 2015. Baadaye alienda katika Vicho Entela, baadaye alijiunga na Dosa Katopiasi 2017. Baadaye alienda katika klabu ya PR ni Dekoni mwaka 2024. Ndipo kwa sasa yupo katika klabu ya NK Varaždin. Mwamba huyu ambapo mwamba huyu anafahamika kama Lamine Ba ndio majina yake. Ujamaa ni raia wa Mauritania, ndio raia ni raia wa Mauritania. Lakini sasa maeneo aliyozaliwa, amezaliwa maeneo kidogo tofauti na Mauritania, ambapo alizaliwa Villepinte huko Ufaransa ndipo alipozaliwa. Lakini kwa sasa anacheza katika klabu katika timu ya taifa ya Mauritania kwa sababu ndipo huko ana uraia wa huko. Pia ana uraia pacha, ambapo pia ana uraia wa Ufaransa, lakini maeneo aliyozaliwa ni Villepinte, lakini asili ya wazazi wake ni kutoka huko Mauritania, lakini amezaliwa katika maeneo ya Ufaransa. Basi ndoto za kujiunga na klabu ya Simba kwa sasa zimeshakufa, naweza nikaona kwa asilimia fulani, kutokana na ambavyo baada ya kusanukia klabu hii ya NK Varaždin kwamba mwamba huu klabu ya Simba inamuinda, basi walitafuta namna gani ambavyo ya kuweza kumuongezea mkataba, ambapo mkataba wake unaisha Juni 30, 2024, lakini waliweza kumuongezea mkataba mpya Mei tarehe 14, 2024. Hapo unaweza kuona namna gani ambavyo walicheza mapema kabisa, ambapo nakumbuka alijiunga na klabu hiyo Julai 2022, ambapo mkataba wake ulikuwa unaisha Juni 30, 2024. Kwa sasa wamemuongezea mkataba ambao utaenda hadi Mei tarehe 31 mwaka 2026. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa ni ngumu, na pesa iliyopo ni moja kati ya pesa ngumu sana na nzito kuweza kuhakikisha jamaa wanaweza kuvunja mkataba wake. Pia kitu ambacho ufahamu kwamba ujamaa Lamine Ba ni mmoja kati ya ndugu kabisa, yani ni kaka na mdogo wa El Hadji. Huyu El Hadji ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao klabu ya Simba ilikuwa inawawinda. Kwa hivyo huyu ni kaka yake, na ndio maana anaitwa Lamine Ba na huyu anaitwa El Hadji Ba, mmoja kati ya ndugu kabisa.